King'amuzi cha Azam TV, waone kabisa kwa H Baba yupo ana support nyumbani. Yani mimi lazima nikae pale mbele, nipo proud na nyumbani, ushaelewa? Napenda home. Sasa ile ni nafasi ambayo mkuu wa wilaya Nyamagana ile Mera tunaungana wote pamoja, viongozi wa chama CCM, mwenyekiti wa mkoa, yani pale tunaungana pamoja sababu ya timu yetu. Sasa mnapoungana kwa sababu ya timu yenu, wewe tayari hapo ni kiongozi. Mimi na wimbo uliosema mwenyewe ndio msanii pekee ambaye na wimbo mzuri wa timu yangu ya Pamba, na sio wimbo mzuri kwa sababu ya timu yangu ya Pamba.
Sawa.
Niwaambie hata wale wanaotoaga tuzo, si nyimbo bora si za timu, msije kujichanganya na hizo nyimbo zenu.
Za mwaka za timu hizo.
Wasanii wengi wanaimba nyimbo zao wanazibadilisha. Mimi sijabadilisha, ni wimbo maalum kwa sababu ya timu ya Pamba. Ukimpa tuzo msanii yoyote ambaye karudia biti, karudia wimbo wake, ameugeuza, sio kuja kusema Simba au Yanga, mtakosea wanakabumbu na wapenzi wa soka, mpira. Na mnajua sasa mimi uzuri nicheza mpira, hamna cha kunidanganya. Ligi kuu nimecheza, hakuna cha kunidanganya misimu minne, na 2009 nilikuwa Azam pia kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo yani bado wanamjua sasa H Baba ni mtu aina gani. Kwa ule wimbo ni maalum kwa sababu ya timu ya Pamba. Hakuna msanii yote katoa wimbo maalum kwa sababu ya timu yake ambao una hamasa, usijiimbie imbie. Ndio maana unaona mtu anaweza kaimba, tuseme labda tamasha kubwa la soka linapofanyika, wasanii wanaimba nyimbo za kulalala huwa hawaruhusiwi,
Nyimbo zile hamna amsha amsha,
haziruhusiwi. Na usibadilishe wimbo wako kuuleta kwenye timu, hairuhusiwi. Tengeneza wimbo maalum kwa sababu ya timu, tengeneza wimbo maalum kwa sababu ya nchi yako. Yani kama ni Taifa Stars inacheza, tengeneza wimbo maalum kwa sababu ya Taifa Stars. Sio eti unabadilisha wimbo wako sababu umehit, unaanza kubadilisha, utoe huku kuja huku, unaonekana wewe bado hauko sawa na wanao kwenda kukusifia na nyewe wapo sawa wote. Ndio maana nimewafundisha watu kujua kwamba wimbo wa Pamba ndio wimbo bora. Hata ukiingia umetazamwa na watu wengi, umesikizwa na watu wengi, ya tutauona upo YouTube. Kwa hiyo ile yote ni kuwaonyesha watu kwamba jamani, kuna wimbo bora wa timu ya Pamba, ndio wimbo bora. Unazungumzia Pamba tu na hautaji jina la mchezaji. Ni wimbo special kwa sababu ya hamasa. Sio unaimba wimbo unaanza kutaja majina ya wachezaji,
kwa sababu wachezaji hawadumu kwenye timu.
wanaondoka. Kwa hiyo leo eti utasikia categories za nyimbo, unasikia eti msanii fulani eti kwa sababu anafanya vizuri sasa hivi ndio umpe. Hapana, kafanya nini? Sikiliza wimbo vizuri.
Agnes TikTok 2020.
Kwa hiyo nilikuwa nawaambia tu kwamba watu wajue kwamba tunapambana kwa sababu hiyo na tupo kwa sababu hiyo. Kwa hiyo mkoa yani bado, ndio maana Diamond huwa anawaambia watu H Baba mwenye Mwanza yake, anajua ni Mwanza, huwezi kufanya jambo bila H Baba. Ndio maana kuna watu waendaga Mwanza kwa kuforce, mwacheni HC tunaweza. Wananchi hilo huwa haliwafikii. Jambo lako lolote unaolipeleka Mwanza, kama H Baba hayupo, wananchi haliwafikii.
Hata zile tour zile festival lazima tuone performance H Baba ataperform.
Yes, lazima. Ndio maana hata Mwenge wakati kitaifa ulifanyika Mwanza, ulimuona H Baba yuko pale, ameshuka mimi DIAMONDPLATNUMZ Simba kapanda. Ni kwa sababu wana Mwanza wanakandaziwa, wanamtaka mtu wao. Kwa nyinyi mtalazimisha kuwapunguza, na ni wasii ili tena, ngoja sasa niongee vizuri kabisa. Kuna baadhi ya watu hamuitakii Mwanza mema. Naomba niongee na mama yangu Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yangu. Jamani, mama yangu, sisi watu wa kanda ya Ziwa tumekupa na uchifu. Mama yangu Daktari Samia Suluhu Hassan anaitwa Chifu Hangaya. Sasa sisi wanakanda ya Ziwa tunakupenda sana, kula zako zipo kwetu, yaani sisi na wewe ni kitu hiki. Kwa hiyo mimi mamangu tu niseme tu, wasanii wa kanda ya Ziwa tupo tayari kabisa kwa sababu ya kufanya kazi ya moja kwa moja, sababu mimi ni CCM. Sasa nitafanya kazi na nani? Kazi zangu za chama zikija, mimi natakiwa niwepo ili nifanye kazi. Sasa baadhi ya watu wanaoandika andika majina huwa wanakwepesha majina yetu. Kwa hiyo mara nyingi wasanii wa kanda ya Ziwa majina yao sasa yanakuwa hayapo. Sisi hatupendezewi hilo, kwa sababu mimi ni CCM damu na kadi ipo na namba kila kitu na nimechangia hata juzi. Sasa nakuwa nasikitika kuona vitu kama hivi vinaenda, kwa sababu hata mimi mwenyewe vinanivunja nguvu, lakini siwezi kuvunjika nguvu kwa sababu naona kazi zinazofanyika. Soma hapa, hii ni message ya chama CCM, Hamisi hii hapo.
Hamisi Ramadhani, karibu wewe ni sehemu ya ushindi wa CCM.
Umeona sasa kwa yani mimi ni mwana CCM kabisa, mimi ni mtoto wa CCM, kwa na enjoy.
Hivi uwaga haiwaletei shida kwa sababu ukiweka mapenzi kuna namna watu jamii kama vile unaweza ukapoteza mashabiki kwa sababu watu wanasema wewe ni CCM lakini una mashabiki ambao wako kwenye vyama vingine, watu ni Chauma, kuna ACT, kuna vyama vingine ambavyo mashabiki zako wanaokushabikia. Hii uwaga inakuletea shida, labda kuna namna moja ama nyingine kwamba uoni labda utapoteza wale mashabiki ambao na wao sio chama kimoja na wewe.
Ngoja niongee na mashabiki zangu. Mashabiki zangu hapa nipo 7 Media. H Baba ni mtoto wa Samia, mimi ni mtoto wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi ni mwanaye. Kwa kama unanipenda nipende, kama unipendi niache, kwa sababu huwezi kunibadilisha, ni ngumu. Tokea akiwa makamu wa rais wa baba yetu
Hayati.
leo tupo hapa tunazungumza na mimi nazungumza na nyinyi, ni kwamba mimi bora tu usinishabikie, kwa sababu haina haja wewe unataka kuingia hadi kwenye moyo wangu. Sasa ni kwamba unachotaka wewe ndio kiwe. Hapana, mimi na imani kubwa na mama yangu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu aliyoyafanya nimeona kwa macho, sio nimehadisiwa, sio simulizi, wala sio kwamba nimelala naota. Hapana, nayaona na natembea. Na hata unapotembea sasa hivi ukifika Mwanza, ngoja nikwambie, ukifika Mwanza sasa hivi barabara zote zinatandikwa lami. Taarifa una?
Siku mbili ngapi, yani kama miaka miwili hivi sijakanyaga Mwanza.
Sawa. Ukiingia kwenye posti yangu, nataka tu niwaambie tu watu, ukiingia kwenye posti yangu ya Instagram utaona pale chini kuna, unajua unapopata bahati ya kuomba jambo lako likipita, inabidi umshukuru Mungu. Mimi niliomba, mimi natokea Mabatini, nimezaliwa Mabatini, nimekulia Mabatini, niliomba kwa mama, mama tunaomba pale tupate daraja. Kwa sababu unajua kila mtu anaomba kitu chake. Mimi niliomba daraja kwa sababu mimi natokea Mabatini, pale mvua huwa ikinyesha mara nyingi tunapoteza ndugu zetu wengi sana. Yaani huwezi amini, nimeongea leo, kesho kesho kutwa timu imekuja pale. Barabara imefungwa, vitu vimewekwa, linatengenezwa daraja la kisasa. Mpaka sasa hivi tunazungumza. Kwa sasa mimi kama Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya vile vitu, nimeomba kitu kinaenda kufanyika, mimi ni nani?
Sawa, lakini umenikumbusha ulivyosema kwamba kwenye peji yako nina maswali mawili kutoka kwenye peji yako. Swali la kwanza, H Baba ni mtu ambaye anapenda sana kuzuia comment.
Yep. Yep.
Yaani akiposti kitu sometimes anafunga watu wasi comment. Ile inatokana na nini? Kutokana na nature labda ya content ambayo una share ama kuna sababu ambayo inakufanya uwe uzuie comment.
Kuna posti sihitaji kushare na watu wengine, ile ni mimi nafikisha ujumbe wa moja kwa moja. Unajua sio kila posti uachie ulingo wa watu. Kama unaomba ushauri, unashare mawazo, unafanya hivyo. Kwa kama posti mimi nakupa taarifa, hahitaji wewe, yaani nakupa taarifa afu wewe mwenyewe tena sasa ndo unanipa taarifa. Haipo. Mimi natakiwa nikupe taarifa wewe, sio wewe tena uanze kunipa taarifa. Kwa sababu mwingine labda mimi nimeweka kitu ambacho kina maana kubwa, yeye ana mtu wake na anafanya kitu kama kile, kwa hiyo yeye anakuja kutukana tu kwa sababu ndio kazi yake. Kwa ndio maana nikipost mimi na watoto wangu story, naacha uwanja wazi, kwa sababu hiyo ni familia yangu. Hata ukitukana isaidii kitu, sababu ile ni damu yangu. Huwezi kumbadilisha mtoto wangu eti awe mtoto wako, haipo. Huwezi kubadilisha malezi ya mtoto wangu, wewe sasa ndio uyabebe, haipo. Kwa hiyo wewe utakachokizungumza mimi nitacheka tu, kwa sababu ile ni familia yangu, mimi ndo najua naishi nao vipi, tunapambana vipi. Ndio maana sisi ukinitazama mimi na familia yangu, watoto wangu Tanzanite pamoja na Afrika, utaona muda wote tunacheka, muda wote tunatoka.
Wanaitwa?
Wa kwanza aitwa Tanzanite ambaye sasa ni binti wa kike, ndio katika madogo maarufu sana, yule ni maarufu sana na ana nyota kubwa sana.
Tanzania.
Yani ndio maana umeona madini yanapatikana Tanzanite na mimi ndo nampata Tanzanite. Kwa hiyo wakati tunapambana na jina la Tanzanite, Kuliweka mbali, watu wengi walitukana, waliongea, wakafanya nini, lakini leo hii tunapozungumzia jina la Tanzanite ni kubwa sana sehemu zote.
Wa kwanza ni Tanzanite, wa pili anaitwa
Wa pili anaitwa Africa, na Africa ni wa kiume, ko na binti na mkaka pale na Tanzanite pamoja na Africa ni majina ambayo mwanzoni watu hawakuelewa, lakini leo watu wengi wanakopi majina yangu, watu wanaita watoto wao tena majina hayo, nafurahia.
Na malezi mengi ya watoto wa H.BABA yamedili zaidi na malezi ya baba. Kwa sababu yani natamani kufahamu kama baba kuna changamoto gani ambazo unazipitia kwenye kulea watoto, kwa sababu wewe ni msanii lakini kuna wewe ni kioo cha jamii, kuna vitu vingine unavifanya vya sanaa, kuna ugumu wote unakuleta unaupata kwenye kulea watoto.
Mimi na mama watoto tushatengana. Ana maisha yake, ana mume wake, ana watoto wengine pia, na watoto wangu wapo kule, kwa sababu unajua dunia sasa mwanamke hakupi watoto kwa umri wa watoto wangu jinsi walivyo, lakini nina nafasi kubwa ya kuona watoto wangu muda wote, nina nafasi kubwa ya kuenjoy na watoto wangu muda wote. Kwa mimi nafurahia maisha, kwa malezi wanayoyapata, nafasi wanayoipata kuwa na mimi, watoto wanaenjoy, kwa sababu hata kule walipo pia wanaenjoy, kwa sababu watoto wangu hawajai kulalamika kwamba labda mama anafanya hivi au yule baba anatufanyia hivi. No, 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 afu hii iwe fundisho kwa baba wengine kuhisi mtoto akiwa sehemu nyingine labda anateseka au yani labda hapendwi kama vile na nini. Hapana, wewe play part yako. Sijui imetokea la kutokea, sijui oh hawezi au baba wa kambo sijui hawezi kumlea mtoto vizuri. Ikitokea nitazungumza, nitaongea naye, nitamwambia, lakini mimi haijatokea, ndio maana watoto wako happy, wana furaha kubwa na hakuna shida yoyote.
Sawa, nirudi kwenye swali langu la pili la kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Post yako ya mwisho kama sio ya pili kutoka mwisho, imesema deal done WCB for life. Kama sio post yako ya mwisho basi ya pili kutoka mwisho pale Instagram. Kweli kipindi kile ulikuwa na mpango wa kusainiwa WCB?
Mimi nipo WCB, ni mwanafamilia. Wakati watu wanapungua na wewe ukiwa kwa unaweza kupata gap kidogo.
Yeah.
Magepu ni mengi sababu wamepungua watu. Lava Lava hayupo, Mbosso hayupo, Rayvanny hayupo, Harmonize hayupo.
Harmonize hayupo.
Haya, Baba Levo tena katoka. Sasa huwezi jua. Shangaa bigi akaona, bana, baba hebu jitutumue kidogo, hebu kasimame pale. Kwa hiyo ni kwamba naonyesha watu mimi sio kigeugeu. Nilivyokuwa na Harmonize watu waliona na tukafanya wimbo Attitude, lililotokea lilitokea na Na nikazungumza mengi yalishapita.
Ulizungumza mengi sana.
Sasa hivi niko na WCB tunafanya kazi na hakuna shida yoyote. Kwa mimi nipo hivyo, sio kihelehele au ile style ya kwamba eti kwa sababu sasa mimi nipo huku acha niende na huku tena ili niongee sijui Harmonize sijui nani. Hapana. Mimi ni Msukuma aliyenyooka na Wasukuma tabia yetu sio kigeugeu. Kitokea hivi tunaenda hivi na kitokea hivi tunaenda hivi. Kwa mimi nipo na WCB, hauwezi kuniona kule. Na ukiniona kule basi ujue sipo WCB. Kwa mimi pale ni deal done. Na deal done kwa sababu kazi yangu mpya inayotoka mwishoni mwa mwezi huu. Kazi mpya H.BABA inatoka mwishoni mwa mwezi huu. Support kubwa imetoka kwa Diamond Platnumz Simba kwa sababu yeye mwenyewe anapenda sasa hichi na kuona pale Al Haras Motors Magomeni kwenye biashara zako za magari unafanya biashara vizuri, watu wengi wanakupenda, hakuna malalamiko, biashara yako inaenda vizuri. Unajua kuongea na mteja walipa kidogo kidogo ni kazi ngumu sana. Unajua mtu anakupa hela kidogo afu unampa kitu kikubwa, ni kazi ngumu. Lakini kama umeweza hivyo, basi huku unaweza kukaa vizuri na mambo mengine tu yakaenda vizuri. Kwa Diamond ana support kubwa kwangu mimi, kazi yangu mpya na kazi zangu hizi. Sasa kwa nini nisizungumze? Diamond katoa support kubwa kwa Baba Levo, yeye kuandika tu kusema wananchi wa Kigoma. Unajua kuna kitu watu wengi wanatakiwa wajue, wanahisi msaada ni pesa. Msaada sio pesa. Wananchi wa Kigoma, huyu ndio chaguo. Kamaliza.
Inatosha.
Yani nguvu ya, unajua nguvu ya Diamond ni kubwa. Leo BABUTALE ni mbunge, Baba Levo anaenda kuwa mbunge pia. Kama niliota vibaya, basi wananchi wangerudi. Lakini angalia sababu ya Bongo walivyo wanafiki, hawazungumzii posti yangu,
Yeah. Sasa hizo umeitoa hiyo.
wamekaa kimya. Lakini mimi niliwaambia, na niliwaambia kipindi ambacho ndiye anaenda kupambana atakula bado, nikaambia hapana, mtu sahihi huyu hapa, limepita hilo. Kwa Mwijaku atulie, labda kidogo nitaongea na Bigi Diamond, tuangalie kidogo kama yule mtu anatufaa, tumlete pale ashike nafasi ya Baba Levo. Kama tutaona anatufaa.
Nani? Mwijaku.
Kama tutaona anatufaa, sababu bado tunamchunguza, kwa sababu tunatakiwa tuchunguze na tuendelee kumchunguza. Kama yuko sawa tutamweka pale ashike nafasi ya Baba Levo, lakini tukiona kama bado anasuasua aendani na sisi, hatutaruhusu. Yani bora tupambane wenyewe, na ukigusa WCB basi ujue sasa hapo unakuja kupambana na H Baba moja kwa moja.
Bwana, tumezungumza mambo mengi sana leo.
Kabisa.
Kwanza nikushukuru kwa muda wako, lakini nina maswali mawili ya mwisho then tunamaliza. Swali langu la kwanza, unamchukia Harmonize?
Simchukii, ila kipindi ambacho alinikosea nilimchukia.
Ila saizi umesoma.
Mimi ni mkweli, nilimchukia kwa sababu unajua mtu anayeharibu maisha yako si rafiki mwema. Yaani anayethubutu kuharibu maisha yako na kubadilisha status yako wewe ya heshima na kuivunja ile heshima. Ndio aliyenibadilisha jina mimi kutoka kuwa H Baba mwenye heshima zake, akanitengeneza kwamba Mwijaku anaanza kumtukana H Baba na kama mimi na mimi nikaonekana chawa. Mtu anapigania maisha yako, unapata hela, unabadilisha maisha yako. Mmefanya kazi pamoja, kazi yake yeye, hela zimeingia, umechukua wewe. Alafu nataka mimi nikae kimya. Alafu nakuja kulalamika, naingizwa kwenye kundi la machawa, eti chawa tu yule, si ni kama tu watu wengine hivi na hivi hivi na hivi. Mimi sikupendezewa kile kitu, kwa sababu mimi sikuja kwako kama chawa, nimekuja kuokoa maisha yako. Na ndio maana uliona vita ilikuwa ni kubwa, nilikupambania, nilipigania vita yako. Hakuna mtu aliyekuwa anakukubali hata mmoja baada ya kutoka. Nimekutafutia watu wapya kukusupport na kukupenda. Mnakumbuka, yani mimi nagombana na watu wengi, mtu mmoja tu anafika kwa mafanikio anamuita Mwijaku eti ndiye amshambulie H Baba. Mimi nimekukosea nini? Yaani wewe vuta tu hiyo picha, mimi nimekukosea nini? Kwa sababu kazi ipo, wimbo ni Attitude, wimbo ni H Baba featuring Harmonize pamoja na Awilo, lakini wewe uliniomba mimi bana H, kulingana na wewe mazingira yako jinsi alivyo, acha iwe mimi Harmonize featuring Awilo pamoja na wewe H Baba. Mimi nikaridhia nikasema sawa, lakini siku ya tuzo unaenda kupokea, unapokea tuzo ya wasanii watatu, wewe, mimi pamoja na Awilo, unasema namshukuru Kajala, asante Kajala. Hiyo ni dharau ambayo haitakuacha salama. Lakini niliumia nikasema hii ni dharau kubwa, alafu paka watoaji tuzo wenyewe wanasema kabisa washiriki H Baba yupo, lakini H Baba sikupewa barua, sikuitwa, sikuambiwa kitu chochote. Ni kosa kubwa sana kwa swala la tuzo zetu za nchini hapa. Mnaposema mabadiliko, mjue mabadiliko. Mnaposema collaboration, muite mtu kwenye mwaliko. Haya, tuzo zimetolewa, mtu kachukua tuzo, amemaliza, haja appreciate hata sisi kile tulichokifanya. Awilo sio msanii mdogo, Awilo ni msanii nguli barani Afrika. Awilo akitua Nigeria, Wizkid, Davido, Burna Boy wanapiga magoti, wanavua na kofia Igwe, kwa sababu wanajua ni mtu mkubwa ambaye kaingia. Sasa unatoa basi, achana na H Baba ambaye labda wewe hutaki kumtaja pale, ukimtaja tu Awilo. Namshukuru Awilo kwa sababu hii tuzo ni kwa sababu ya 1 2 3. Umeshindwa hata ku appreciate Awilo alichokifanya. Sasa H Baba ana makosa gani? Yaani wananchi kwenye matatizo ambayo mtu anayafanya hawaangalii. Wanarudi kwako, hivi na hivi. Harmonize. Kwa mimi sikujisikia poa. Ndio sababu ya mimi kuamua kumind na kuweka wazi. Jamani, mimi sijapata chochote. Hiyo ni haki yangu ya msingi. Kwa waliochukia hamna shida, lakini ukweli wangu nishautoa, moyo wangu umekuwa safi. Ndio nimekwambia sasa hivi nishasamehe.
Kwa umesamehe mara baada ya, yani umesamehe kwa sababu tu umeamua kupotezea au alikulipa labda alirudi chini akakufuata?
Mimi nilipotezea kwa sababu mtu mzima anaambiwa mara moja. Ukiona hakuna chochote unakausha. Kwa hiyo mimi niliamua, nilimwambia na nikamwambia kama mimi hapo nilikuwa mzigo, tuone basi mtu atakayebaki hapo. Sababu mimi ndio nilikuwa napambana na watu pale ambao wapo. Nikamwambia basi kama nilikuwa mzigo basi wananchi wataona wenyewe. Akibaki mtu mnifuate mimi, mniambie kama nilivyosema nimeota Baba Levo atakuwa mbunge. Niliwaambia na wao wananchi wakumbuke, niliwaambia hatobaki mtu pale. Hakika leo nani kabaki?
Mtu wa mwisho alikuwa ni mdogo wake kabisa, ndugu yake wanatoka sehemu moja ambaye ni Ibra. Unajua mimi chanzo cha kumsupport Harmonize nini? Sijaanza eti kwa sababu ameenda WCB. Watu washindwa kuelewa. Mimi nimekutana na Harmonize ajawa Harmonize. Mimi ndo nimemsupport yeye kumpa nauli aende kuperform Mbagala kwenye ule ukumbi wa Dar Live, ndo first time aenda kukutana na Diamond yeye. Mimi ndo nimetoa nauli. Mimi ndo nimemwambia nenda. Hajulikani, hakuna anayemjua. Yaani watu unajua tu akili zao wanajua
Ulikutana naye Mtwara au ilikuwa ni hapa hapa?
Nimekutana naye kwa studio ya Akili the Brain Ilala. Na akili hilo analijua kabisa. Ndo siku ambayo mimi naonana na Harmonize, tumepiga naye picha, kaomba tupige picha. Tumemaliza, ndio akanielezea, nikamwambia haya, nikazama mfukoni, nikampa support, nikamwambia why na usichukue sijui taxi, wanichukua pikipiki, yani why moja kwa moja, huwezi jua labda leo ndo siku yako ya bahati. Kafika kweli, ikawa ndo siku yake ya bahati, ndo kafunguliwa mlango, ameperform pale, kapita. Sikumuona tokea hapo na kuwahi kunipigia simu. Kafanikiwa kuwa Harmonize, sikumuona. Ana change jina kuja Konde Boy, ndiye ananipigia simu kwa sababu ya wimbo wa Uno. Amenitaja jina, alimtoa H Baba, yani a ndiye ananipigia simu bana, H unanikumbuka?
Yeah.
Nikamwambia nani? Mimi tulikutana pale, mimi si ndo Harmonize pale kwa Kids Brain, umeona nikamwambia mimi nakumbuka, mbona vizuri. Mbona ilikuwa kimya sasa? Hamna bro, unajua pale ukiwa pale lazima uigize. Sasa wewe si ulikuwa na tofauti na Diamond, kwa nilikuwa siwezi kuonyesha hivi. Nikamwambia sawa, lakini tu unanicheki, kwani shida nini? Basi bro wangu, basi nisamehe kwa hiyo, ila sasa hivi nimebadili jina, mimi naitwa Konde Boy na kazi yangu mpya nataka niachie na kuhitaji kwenye video. Nikaona bana, nikasamee tena. Ndio nikaja nikamsupport na nini kwa nimekupa sababu ya kwamba watu wasichukulie mtu akiwa anaongea anaongelea chuki, labda mpendi mtu au nini. Hapana, mdogo wako anapokosea mwambie ili ajue brother, hapa nilimkosea. Sina chuki na Harmonize, tupo poa. Simu tunapigiana, hamna shida yote. Lakini mimi kwamba nisha move on na maisha yangu mengine, niko WCB nafanya kazi na kazi zinaendelea, haina shida yote sababu napata riziki, nalipwa vizuri na Diamond. Na nimemsikia ndugu yenu Baba Levo atasema eti hata akiwa kule atalipwa mshahara.
Diamond anasema hajafuta ule mshahara.
Hakufafanuliwa. Yaani ule mshahara uendi kwake, unakuja kwa mtu ambaye ataenda pale, mshahara wake nitachukua mimi.
Kwa maana kwa saizi ina maana H Baba anaenda kureplace nafasi ya Baba Levo Wasafi.
Yaani naenda kuchukua mshahara wake. Kulipress nitatangazwa, lakini mimi nitaanza kuchukua leo tarehe ngapi? Ngoja niangalie.
20 na ngapi?
Kwa 26.
Yeah.
Wasafi mshahara huo unawahi sana. Nadhani huu umenipita.
Ushakukosa.
Ndio Baba Levo kapita nao nahisi sasa ndo kawatumia kwa swala la usafiri wa ndege. Sasa mimi unaofuata ndo naanza kuchukua. Yeye atulie. Anataka vyote tena. Nimemwona mpaka anatangaza na makampuni eti leo nimefanya kazi na kampuni. Hao makampuni yote bado ninayo. Yote nafanya nao kazi? Hapana. Wewe sasa hivi ni mheshimiwa, unaenda kuwa mheshimiwa, makampuni tuachie sisi. Tufanye kazi na makampuni. Hivi kweli mbunge aanze kutangaza tena vitu vingine? Hapana, uongo. Na huwezi jua.
Yeah.
Unaweza kushangaa katika mwenendo mzuri wa Baba Levo. Ukashangaa hata kwenye sanaa na michezo huko mambo yetu akapata hata tu waziri, sio hata naibu hata nini, huwezi jua.
Hata waziri.
Sababu Baba Levo ana akili, ni genius. Kwa hiyo ategemee lolote. Ya mambo mengine akabidhi tu mikoba. Jamani, kampuni fulani ambieni tu kwa H.BABA, kampuni fulani ambieni tu kwa H.BABA. Kwa mimi sitaki kujenga gorofa. Yaani ule yeye anataka yeye ndio, yani yeye amalize, sisi tunaendelea kupanga.
Amalize. Of course, kwa sababu yuko Mwana FA ambaye ni mbunge, lakini tunaona baadhi ya kazi pia anaendelea kuzifanya za sanaa na nini vitu kama hivyo. Huenda labda anatembelea zile nyayo za Mwana FA.
Mwana FA ni kiongozi bora, ni mtu yuko poa sana. Hata ukiangalia kule Muheza wanampenda na wanamheshimu. Baba Levo ni mtu ambaye ana akili, kaisha wasoma wote, kaisha kaa na Mwana FA, kajifunza vitu vingi, alikaa na Professor J kajifunza vitu vingi. Alikaa na yani kwambie kuanzia kina Sugu wote kashajifunza vitu vingi, na alikaa na Zito akajifunza vitu vingi. Sasa leo anarudi kama Baba Levo.
Kuna maana tayari ana akili nyingi sana.
Clayton. Yani sasa anakuja Clayton sasa ambaye yani hata yule mwepesi sasa hivi inabidi atulie kwa sababu huyu ni mpya, huyu ni Clayton mpya. Ndio maana mara mwisho alivyoenda Kigoma kuna sehemu alijikwaa kidogo, nikampasua, nikamwambia hivi, unapoenda kuongea na wananchi Usizungumzie habari za na gorofa sijui Dar es Salaam. Wananchi wanamtaka yule Clayton ambao anapambana na wana Kigoma. Nikasema ni kweli hichi. Hapo niliteleza nikamwambia yani hawataki kujua gorofa lako. Wewe gorofa lako niachie mimi huku, tafanya tu muendelezo. Wewe sasa hivi kupambana na yani nini kinakosekana Kigoma? Tatizo ni nini? Kwa nini changamoto Kigoma mjini? Kuna hilo ndakasa yes, alivyorudi mara pili akazichapa sasa zile zenyewe, ndio kuona wananchi yote ni wa Baba Levo. Unajua wananchi wengi hawataki maendeleo yako wewe binafsi ya kuambia wao. Wanataka maendeleo yako wewe yaendane na wao, yani mwende kwa pamoja, muwe na maendeleo kwa pamoja. Kwa hiyo ukapeleka maendeleo mazuri, anaongea nao vizuri, yani yule kaishakabidhiwa. Mimi si ndio bana. Tayari hilo jambo sasa lishaisha.
Sawa bwana, swali langu la mwisho kabisa, wanasema legend, mkongwe, brother kabisa. Mimi nilikuwa nataka utoe tu neno ambalo la hekima ambalo litaendelea kuwajenga wasanii wa chini wafike nao pale, kwa sababu kwenye game ya muziki wako mabraza ambao mlishika hii game tangu chini, mmekuwa nayo mpaka sasa, si ndio? Lakini sasa kuna mabwana wadogo wengi sana ambao wamekuja kwenye hii game. Sasa nataka yeah, new generation, neno la busara lolote lile, afu tumalize.
New generation. Neno kubwa ni kwamba kukata tamaa ni mwiko. Cha kwanza kukata tamaa ni mwiko, alafu pili, usiamini unachokiamini kwa kuamini unachokiona kikakuaminisha usichokiona, kwa sababu asilimia kubwa watu wengi wanaamini kwamba mimi nimetoka basi mimi ndio mkubwa kuliko watu wengine. Umeona ikava,
Ndio.
usimtaje niliyeshirikiana naye. Umeiona cover?
Ndio.
Nimeshiriki na mtu hapo, usimeona? Hii ndio goma linaenda kutoka, itakuwa fundisho kwa wale vijana wachache wanaopenda kujitangaza wao ni wanamuziki bora na kati sio wanamuziki bora. Naenda kutoa somo kidogo na fundisho.
Umesema mwishoni mwa mwezi huu tarehe ngapi? Hii ni exclusive sasa kupitia 7 Media. Oa, nimeiona cover ndugu zangu. Nimeona cover. Nimeiona cover. Huyo mtu ambaye yuko pale.
Ulijua nakutania?
Hiyo featuring ambayo yuko pale. Ni aina gani kwanza ya muziki huo?
Ndio.
Ni anayoimba huo jamaa au mmesample kidogo?
Hii ni surprise kwa mashabiki. Yaani kwa sababu kikubwa ni kwamba tu vijana wajue sasa H.BABA anakuja. H.BABA ndo msanii pekee ambaye ameweza kurudi kwenye game mara ya nne. Mara nne, yani ya kwanza anashuka anarudi, yes. Ambapo ukiangalia hawa new generation hawajawahi kushuka. Waje wachezee kwanza msoto wa mtaani miaka 4 afu rudi tena uone kama utaweza kurudi. Ukimwona H.BABA anaongea ujue, yani kwa sababu aliweza kurudi mara tatu. Hii narudi ni mara ya nne. Nime
Yeah, saizi tutakuwa na consistency sasa.
kabisa. Na ndio maana umeona tu nimewambia vijana mtajifunza kupitia wimbo, mtajifunza sababu collab hii ipo hivi, mwanamuziki featuring muziki. Ama unaiweka muziki featuring mwanamuziki. Kwa inaenda kuwa funzo kwa vijana wajifunze. Kikubwa kijana, usikate tamaa, usijiamini kupitiliza, usihisi kaka zako wa zamani wamefeli maisha au wameshindwa kutoa nyimbo, wewe ndo una bahati sana. Hapana, waheshimu kaka zako, wakupe njia ili uweze kuendelea. Usiblock block watu, usiblock block watu.
Ungesema wasanii wa zamani bwana wanaomba omba sana hela, wanalialia sana shida.
Asa ndo nakuibia siri, hakuna msanii wa zamani anayeomba. Wasanii wa sasa ndo wanaombaomba, kwa sababu yeye anakuja kuniomba mimi nimpe njia. Sasa mimi na yeye nani ambaye niombaomba? Yeye anakuja kuniomba mimi nauli ili aweze kufika nyumbani, ananiomba mimi hela ya kula. Sasa na sisi mbona tunawasupport wao?
Kumbe wapo.
Wao wanatuomba sana sisi, sisi hatuzungumzi, lakini sisi tukiwaomba wao, wao wanazungumza. Ndio unajiuliza yeye katokaje bila mimi? Ni ngumu. Brother share hiyo, brother posti, brother ni support, na tayari naacha vitu vyangu na kusupport wewe kivipi? Ni ngumu. Kwa hiyo wadogo zangu, fanyeni mziki, heshimuni kaka zenu kama sisi tunavyoheshimu makaka zetu. Kikubwa tu labda tunaongea tuna Watanzania ni wasi, msisahau kutiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu, rais wetu.
Ndio.
Yani usisahau kabisa, yani pale ukifika tu usipepese. Unajua uzuri Wa Daktari Samia Suluhu Hassan, hata ufumbe macho utamuona, unaenda unatiki pale pap. Umeona mimi sasa watu wasema sijui hawana deni, mimi na deni, mimi nadaiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, ninadaiwa, anadai kura, nataka nimpigie kura, ndio deni langu limeisha.
Anakudai nini?
Na Kigoma msisahau, Bilevo Baba, fundi majumba, why? Kwa hiyo kuna ni sehemu nyingi sana msisahau. Yaani wewe ulipotazama CCM, wewe soma maandishi matatu tu, CCM weka tiki, unaangalia tena CCM weka tiki. Mwanza Mwanza najua mwezi kuniangusha, Ilemela Nyamagana mwezi kuniangusha, unapone tu CCM weka tiki, tumemaliza. Kwa hiyo mimi tu ni wasi, usidanganyike, usirubunike, usinunuliwe, mtu asiku sijui na hapana. Fumba macho, Daktari Samia Suluhu Hassan tiki. Basi mimi na rafiki yangu Wete kule Zanzibar, unapajua Zanzibar, Wete mshikaji wangu ameenda kule, ni mtu yani alikuwa anasaidia sana, anaitwa Amuru, huwezi amini, kapitishwa
Anaenda kugombea ubunge.
Hey, na atashinda kwa sababu ni mtu wa watu. Yani unajua uzuri uwe mtu wa watu kama Daktari Samia Suluhu Hassan alivyo mtu wa watu. Yani ndio maana mimi nikwambia, simuona mimi hapa mimi najivunia. Najivunia kwa sababu yes.
Yeah. Bana,
Kama ilivyo 7 Media ina watu, na ndio maana umeona watu wamepambana. 7 Media ile pale imeenda inapasua, inapasua.
Na so far unaionaje 7 Media?
We, sasa si nilifungua mwenyewe mwanzo na sasa ni tofauti. Yaani sasa hivi ipo kwenye 99%. Mwanzoni tulikuwa wakati sasa tunafungua ilikuwa na 60%. Sasa hivi ina 99 kwenda 100. Yaani sasa hivi hapa ipo 99, yani unapozungumzia 99 ni media nyingi hazijafika hata huko, na ni kubwa. Hiyo ni asilimia kubwa sana ambayo mtu akikupa piga magoti. Kwa hiyo bana, niseme tu 7 Media mmeweza na hatua mliofikia ni kubwa, mmeweza. Hivi wewe kweli 7 Media kuanza na kutoa mbunge?
Yeah, bana, mimi naitwa Mikidadi, nyuma ya kamera pale yupo Yasini Lije.